Kwa jina la Yesu. Can we all stand?
Naomba wote tusimame.
This is the day the Lord has made.
Hii ni siku Bwana amefanya.
We are very happy to be back here to worship our God.
Tunafurahi sana kurudi mahali hapa tena kumtukuza Mungu wetu.
I want you to turn to the neighbor and tell them you're happy to see them.
Nataka umgeukie jirani yako umwambie nimefurahi kukuona leo.
Wave to the one behind you,
Mpungie yule aliye nyuma yako
the one in front of you, just wave to them.
na yule aliye mbele yako mpungie pia.
It's wonderful to be in a place where you feel loved.
Na ni vizuri sana kuwa mahali ambapo unasikia unapendwa.
How many of you feel loved in this place?
Wangapi wenu mnasikia mnapendwa mahali hapa?
Let me see your hands.
Nataka kuona mikono yenu.
Amen, amen. Let's clap our hands for the Lord.
Hallelujah. Pigie makofi Yesu.
Now, how many of us feel you are loved by God?
Hallelujah. Sasa wangapi wetu tunajua tunapendwa na Mungu?
Come on, let me see your hand. Those of you who feel God loves you no matter what.
Nataka nione mikono yenu ambao mnajua kwamba Mungu anakupenda haijalishi.
Some of you do because I looked at you.
Wengine wenu mnafanya kwa sababu nimewaangalia.
Don't do that. We are all doing to the Lord.
Sifanye hivyo, wote tumeunganika juu ya Mungu wetu.
Amen.
Hallelujah.
Praise the Lord, everybody.
Bwana Yesu asifiwe.
Because our time is running out,
Kwa sababu muda wetu unakwenda,
I'm going to have us pray.
nitakwenda kuomba sasa tuingie kwenye maombi.
We're going to pray for one thing,
Tunakwenda kuombea kitu jambo moja tu.
and I will explain to you why.
Na nitakuelezea kwa nini.
We're going to pray for favor of God and men.
Tutakwenda kuomba kwa upendeleo wa kimungu na upendeleo wa Mungu na wanadamu pia.
Amen.
Amen.
This word favor has two Swahili words.
Hili neno favor lina maneno mawili ya Kiswahili.
It has kibali and it has upendeleo.
Aha. It has like a permission and also the favor, being favored.
So when we say favor, you are talking about the two things.
Kwa hiyo tunapoongelea favor au upendeleo au kibali, tunaongelea vitu viwili.
We're talking about upendeleo and kibali.
Aha, tunaongelea kuhusu upendeleo na kibali.
That word favor stands for those two words.
Hilo neno favor linasimama kwa maana hizo mbili.
Now, ignorance is very bad.
Sasa ujinga ni kitu kibaya sana.
Look at the neighbor. Say, neighbor, ignorance is very, very, very bad.
Mwangalie jirani yako, mwambie jirani, ujinga au kukosa ufahamu ni jambo baya sana.
Look at him again. Because here's the thing. I want your neighbor to not forget this statement if we go home later today.
Sasa nataka jirani yako asisahau hili neno leo. Ujinga au ukosefu wa ufahamu ni kitu kibaya sana.
Tell your neighbor, ignorance is very, very, very bad.
Mwambie jirani yako ujinga ni jambo baya sana.
Now, everybody here in this room,
Sasa kila mmoja wetu ndani ya hiki chumba,
even the one you're standing next to,
hata yule ambaye umesimama pembeni yake,
has his area of ignorance.
ana eneo lake fulani ambayo ni la ujinga.
How many of you believe that?
Wangapi wenu mnaamini hivyo?
Usually don't believe that. But whether you believe or don't believe, everybody has his place of ignorance.
Hata kama unaamini au huamini, lakini kila mtu ana eneo lake fulani la ujinga.
Amen?
Amen.
If I give Eugenie a motorbike,
Nikimpa sasa hivi Eugenie pikipiki,
he won't be able to ride it.
hataweza kuiendesha.
That's not knowing how to do it.
Na ni kwa sababu hajui jinsi ya kuiendesha.
Am I right about it?
Yes sir.
It's ignorance, but ignorance is not a bad word.
Sasa huo ni ukosefu wa ufahamu au ujinga, lakini sio neno baya.
That's why I say everybody has his own ignorance, including me and myself.
Sasa ndio maana nimesema kila mtu ana eneo fulani la ujinga.
So the area that you are ignorant of
Sasa lile eneo ambalo wewe unakosa ufahamu kwalo,
that's the area the devil loves the most.
sasa lile ndo eneo ambalo shetani anapenda zaidi.
If he can lead you to that area that you are ignorant,
Kama atakupeleka kwenye lile eneo ambalo wewe ni mjinga pale,
he can destroy you in any kind of way, either faster, even slower.
atakumaliza kwa namna yoyote, haraka haraka au taratibu.
Do you hear me?
Mnanisikiliza?
But when you find favor,
Lakini ukipata kibali
na upendeleo,
na upendeleo,
favor will step in to cover the ignorance.
kile kibali na au ule upendeleo utasimama sasa kuzuia au kufunika ule ujinga wako.
Where you do not know something, somebody will step in who knows.
Usipokuwa unajua kitu, kuna mtu atakuja ataingilia kati ambaye anajua.
Am I right about it?
Yes sir.
Are you hearing me?
Yes sir.
If you don't hear any preaching today,
Kama hutasikiliza mafundisho yoyote leo,
this favor term is very critical.
hili neno la favor au kibali au upendeleo ni neno la muhimu sana.
This is why when somebody finds favor with the president of this country,
Sasa ndio maana mtu akipata upendeleo au kibali na rais wa nchi hii,
the president covers that person in many areas that this person is ignorant of.
yule rais sasa anamfunika yule mtu kwenye maeneo mengi ambayo yule mtu ni mjinga kwayo.
Are we together?
Amen.
When you find favor with God,
Unapopata sasa kibali au upendeleo na Mungu,
God steps in and covers you in the area you're ignorant in.
Mungu anaingilia kati sasa na kukuficha au kukufunika lile eneo ambalo wewe huna ufahamu kwayo.
And if it takes God to bring somebody,
Na kama itamchukua Mungu kumleta mtu,
God will bring that person who knows better than you.
Mungu atamleta yule mtu ambaye anajua zaidi yako wewe.
Hallelujah.
Praise him.
Aren't you happy that God can step in and cover you like that?
Sasa si unatakiwa ufurahi kwamba Mungu anaweza akaingilia kati na kukufunika namna hiyo?
Yes. Yes. Yes.
Hallelujah. Yes Lord.
Favor is incredible.
Upendeleo au kibali ni kitu cha muhimu sana.
When you find favor with God,
Unapopata kibali mbele za Mungu,
people who are not of the deep, deep godliness
watu ambao hawako ndani zaidi kimungu
will be jealous of you.
watakuonea wivu.
And jealousy produces hatred.
Na wivu sasa inaleta roho ya chuki.
Do you believe that?
Naamini
You don't like you believe that.
we do believe it, Baba.
Look at your faces.
We do believe it.
Are you with me?
Yes sir.
Touch your neighbor, say, neighbor,
Mguse jirani yako, sema jirani,
if you have anything in your mouth,
kama una kitu chochote mdomoni,
don't let that take you away from what Pastor is talking about.
usifanye hicho kitu kwenye mdomo wako kikutoe kwenye focus ya pastor.
Now, the book of Proverbs chapter 3, verse 4, verse 1 to 4.
Kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 4, mimi nitasoma
I'm going to read, and I want you to pay attention because I want you to pray very seriously about favor.
kwa sababu ninataka uombe kwa makini sana kuhusu hii kibali au upendeleo.
Once I'm done explaining,
Nikishamaliza kuelezea,
you are going to see the urgency of why you should pray for favor.
utaenda kuona umuhimu kwa nini unatakiwa uombee hichi kibali au upendeleo.
If I had a time, I would go through so many verses.
Kama ningekuwa na muda ningeenda kwenye mistari mingi sana,
But let's go to the book of Proverbs chapter number 3, verse 1 to 4.
lakini twende kwenye kitabu cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 4.
Those of you with the Bibles, go to that scripture. Those of you with phones, computers, whatever you have, let's go to that scripture.
Amen.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
If you're there, say amen.
Kama umeshafika pale sema amen.
I'm going to read it in English and Sister Tumo is going to read it in Swahili.
Amen.
I'm going to have her start first.
Okay. Mwanangu, usisahau sheria yangu.
Huh? Okay.
Hold on. That is number one condition.
Sasa hilo ni shauri la kwanza kabisa.
Sharti. It's condition.
Aha.
It's a first condition.
Sasa hilo ni sharti la kwanza kabisa.
Watu wa Mungu, are you hearing me?
People of God, are you listening to me?
Do not let this scripture go away from you.
Usisahau, usiliache hili neno likupite.
So, let's start all over again.
Sasa ngoja tuanze tena.
Go ahead.
Mwanangu, usiisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu.
Come on. Very good. Continue.
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Okay. Hold on. My brothers and sisters,
Kaka zangu na dada zangu,
are you hearing what the Bible is saying?
mnasikia lakini Biblia inasemaje?
You go to work every single day.
Unaenda kazini kila siku,
What you are doing actually
unachofanya
is verse number 2.
ni mstari wa pili.
You're trying to gain those two things.
Unajaribu kupata hivyo vitu viwili.
Read verse number 2 again.
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Prolong life and many years of life. When you go to work, all you're trying to do is have enough money to keep your life going. Am I right about it?
Sasa unapokuwa unaenda kazini, unachojaribu kufanya ni uwe na pesa ya kutosha kuongezea maisha yako mbeleni.
And when you're better, you want to go to a vacation. Am I right about it?
Na ukishapata unafuu, unataka kwenda sasa kwenye mapumziko.
But as you live that long life,
Lakini unapokuwa unaishi yale maisha marefu,
you don't want just a long life.
hutaki tu maisha marefu tu.
You want a happy, long life. Am I right about it?
Unataka maisha marefu yenye furaha. Yes sir.
Touch your neighbor.
Mguse jirani yako.
Say, that's what you need.
Mwambie hicho ndo unachohitaji sasa.
And that's what I need also.
Na hicho ndo na mimi ninahitaji pia.
Amen.
Hallelujah.
Verse number 3.
Mstari wa 3.
Go ahead.
Rehema na kweli zisifarakane nawe.
Another condition.
Amen.
Grace and mercy. We're going to come back to this. It's so deep.
Amen.
Okay?
Hallelujah.
I need here to translate.
Oh, tutarudi kwenye hili neno kwa sababu ni neno zito sana.
Are we together?
Yes sir.
Grace and mercy.
Rehema za kweli. Rehema na kweli
You should never let them go.
usiache zitoke au zikutoke.
You should never ignore them.
Usizipuuzie.
Touch your neighbor.
Mguse jirani yako.
Say, grace and mercy
Mwambie rehema na neema
is as urgent as water.
ni vya muhimu kama maji.
So now we have those conditions. Number one was what?
Sasa tuna hayo masharti. Namba 1 ni kwamba do not forget my teachings.
Remember that?
Yes sir.
That was the first one.
Yes.
To keep his command.
Amen.
Are we together?
Yes sir.
And then do not let go of the grace and mercy.
Amen. Yes sir.
Bwana asifiwe.
Usiache rehema na kweli.
When you have these together
Unapokuwa na hivi vitu pamoja
and you are persistent to these things,
na unakuwa una bidii kwenye hivyo vitu,
they have become part of your life.
vinakuja vinakuwa ni sehemu ya maisha yako.
You're not pretending.
Haujifanyi.
Because sometimes people will pretend like they have mercy.
Sasa saa nyingine watu wanaweza wakajifanya wana huruma.
Sometimes people will pretend like they have grace.
Wakati mwingine watu wanajifanya kwamba wana neema.
Sometimes people will pretend like they keep the command of the Lord.
Wengine wanaweza wakajifanya wanatii amri za Mungu.
Listen, you have to be true to yourself.
Lazima uwe mkweli kwako wewe mwenyewe.
Are we together? It's very, very important.
Hallelujah.
You become true to yourself.
Ni kitu cha muhimu sana wewe kuwa mkweli kwako wewe mwenyewe.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah, amen. Amen.
And so, after you've put those together, they're engraved in you.
Sasa ukiwa umeshaviweka hivyo pamoja, alafu vimewekwa ndani yako,
They become part of your life.
vimezindikwa ndani yako na kuwa sehemu ya maisha yako.
Then verse number 4 steps in.
Alafu sasa mstari wa 4 ndo unakuja sasa.
And let's read.
Twende tukasome mstari wa 4.
Come on.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
My God. Two powerful things. Not only favor, but also what?
High esteem. Oh.
It says high esteem.
Yes.
The Swahili is using the intelligence you need.
Yes. Amen.
Translate.
In Swahili, the Swahili word is using akili nzuri.
Uh-huh. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When you have these two things,
Unapokuwa na hivi vitu viwili, una kibali
you have favor and intelligence.
na akili nzuri.
My God, my God, my God.
Jesus.
Do you understand what this will do to you?
Jamani, mnaelewa hii itafanya nini kwenye maisha yako?
When you find these two things from God and man, how many your life becomes the best life?
Unapopata hivi vitu viwili kutoka kwa Mungu mwenyewe na kutoka kwa wanadamu, wangapi mnajua kwamba maisha yako yatakuwa ni mazuri sana?
Come on, somebody. How many of you know that your life will be incredible?
Haleluya! Wangapi wenu mnajua maisha yako yatakuwa mazuri mno?
Touch your neighbor, say, neighbor,
Mguse jirani yako, mwambie jirani,
I got to have this.
lazima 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 nivipate hivi.
No, he didn't hear you. Look at the other neighbor.
Mwangalie jirani yako mwingine,
Say to the neighbor, I got to have this.
mwambie jirani, lazima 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 nipate hivi.
Amen.
Haleluya, praise him.
Bwana asifiwe. Now let me finish by saying this.
Sasa ngoja nimalize kwa kusema hili.
Ignorance will make you never pay attention that these two things, when you have them, you have to preserve them.
Sasa ujinga au ukosefu wa ufahamu utakufanya wewe ushindwe kujua kwamba hivi vitu viwili hivi lazima uvitunze ndani yako.
Tunza. Many of us fail to know best ways of preserving favor.
Wengi wetu tunashindwa kujua namna gani tunatakiwa kutunza kibali au upendeleo. Juzi
And I found favor with you yesterday and the other day.
na nikapata kibali au upendeleo kutoka kwako juzi na jana.
It does not mean I have just to remain silent, say nothing, just be Bwana asifiwe.
Haijalishi tu, sitakiwi tu kukaa kimya, alafu naenda tu nimekazana, Bwana asifiwe.
Shan dun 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 dun.
That
There are things you have to do
kuna vitu lazima ufanye
to preserve the favor you have found.
ili kutunza hicho kibali au upendeleo uliopata. Hallelujah.
You know, people lose favor.
Unajua watu wanapotezaga upendeleo au hichi kibali.
You hear me?
Amen.
And one of the things that you have to keep doing in preserving the favor you have found,
Sasa kitu kimoja hapo ambacho lazima ukifanye ili kutunza sasa huo upendeleo au kibali.
the Bible, when it comes to God, it says keep his command.
Biblia sasa kutoka kwenye neno la Mungu inasema lazima ushike amri zake.
When it comes to people,
Ikifika sasa kwa watu,
it's not only just keep what they want you to keep to stay good with them,
sio tu kwamba wanataka uweke kile ambacho unatakiwa utunze ili uwe mwema kwao bado.
but also find the thing that makes them happy, make them think of you.
Sasa tafuta vile vile vitu ambavyo vitawafanya wao wawe wana furaha, vinawafanya wao wawe wanakuwaza wewe.
Yani jamani, let me just say Swahili, yani tuna ujinga ninyi watu wa Mungu.
Hai, Jesus. Now let me just say in Swahili, we are so ignorant.
Hivi unajua wanawake wanao akipata mwanamume mzuri mwenye pesa na anaeleweka eleweka, unajua shughuli anakuwa nayo kumtunza simpoteze?
Now you know women who get men who are wealthy and they take care of them. Do you know what that woman goes through in order to keep that man?
Mnajua?
My Lord. Jesus.
Nasema mnajua? Do you know Tena, give credit where credit is due.
Yes, sir.
Mashangingi,
Uh-huh. Yes.
help me.
The hoochie mamas
As bad as we can call it, they're so good in preserving and keeping their man.
wako wazuri sana kutunza wanaume zao.
They're so good to the point where not only they know how to keep their men, but they also know how to attract yours towards them.
Sio tu kwamba wako wazuri kutunza wanaume zao, lakini vivyo wanajua jinsi ya kumtamanisha na mwanaume wako pia.
So if you don't know how to keep yours,
Kwa hiyo kama wewe hujui kumtunza wa kwako,
make sure he doesn't come across this hoochie woman.
uhakikishe kwamba hata kuja kukutana na hili shangingi.
So unaona vile mnakuwa wakali wakali, umeenda wapi? Umeenda wapi? Uko wapi? Eh? Uko wapi saizi? Eh? Nakujua wewe, nakujua.
You know how you're always strict and you're on the phone, you're like, where are you right now? I know where you are.
Do you hear me?
Yes, sir. Jesus.
Listen, we live in the world.
Sasa nisikilize, tunaishi kwenye dunia ambayo
Ni dunia, tunaishi kwenye dunia.
we live in the world.
Jamani, I'm going to say it one more time. We live in the world.
I'm repeating again, we live in the world.
Okay?
Yes, sir.
I'm not a preacher today.
Sasa mimi sio mwinjilisti wa leo
And my time is out.
na muda wangu umekwenda.
I'm going to find time and come back and preach on this, teach on this.
Nitatafuta muda ili nirudi kufundisha hili neno.
But we lose favor because we do not know how to preserve the favor we found with people.
Lakini tunapoteza vibali au upendeleo kwa sababu hatujui jinsi ya kutunza hivyo vibali na vipendeleo tunavyopata kutoka kwa watu. My Lord.
Hoochie mamas.
Hao mashangingi sasa.
What's another name for hoochie? Help, give me. Mashangingi. Wanawake tunaita mashangingi lakini tuwatafutie jina zuri.
We call them mashangingi, but let's find a better name.
What's another word? Come on, help me. Mnawajua nyie, jamaa, msifanye kama hamwajui.
Like in English, we'll just call them like tricksters. They play tricks.
Tricksters, stricters, tricksters, tricksters.
Yeah.
What else? What else?
Tricksters,
Come on. What, Swahili, give me Swahili.
oh.
Shangingi. Mashangazi.
Yeah, yeah.
Wanasema mashangazi. Even in the pronunciation, sio mashangazi.
It's slightly different, yeah.
Mashangazi are aunties. This is mashangazi. The mashangazi are so good.
And these tricksters are really good.
They know they have already captured the men that really do not belong to them.
Wanajua tayari wameshakamata mwanaume ambaye sio wa kwao.
And they do extras to keep them.
Kwa hiyo wanafanya vitu zaidi ili kuweza kumweka.
Those of us who own those people,
Sasa wale sisi ambao sasa wale ndo wanaume zetu,
we just keep life the same as yesterday and 2 weeks ago and 3 weeks ago and 2 years ago.
tunapiga tu maisha kama vile maisha ni yale yale yalivyokuwa jana, wiki mbili zilizopita.
Men don't know how to talk sweetly to their women
Wanaume hawajui jinsi ya kuongea kwa upendo kwa wanawake zao,
with all kind of love, love stuff.
kwa maneno matamu matamu ya kuhamasisha.
Women have kind of let go of being so romantic and do the things that makes the men think every day. Like, my God, this woman is another thing.
Wanawake na wenyewe wamejiachia tu, hawawapi wanaume zao shauku ya kuwaza kwamba mwanamke wangu ni hatari.
When a man comes home, umejivalia kale kashati kamejikunja kunja.
When your husband comes home, you're wearing your t-shirt from 2001.
Yaani wewe unapendeza siku ya kanisani Jumapili, ndio unapaka poda Jumapili.
The only day that you look gorgeous is on Sunday when you're coming to church.
Ndio maana mchungaji hapendaji kuja kwako ghafla ghafla.
That's why the pastor doesn't want to show up in your house all of a sudden, like by surprise.
Atakukuta unafanana kama whoo, Lord Jesus.
He's going to find you looking like a ratchet or something.
Wengine wanakakanga kameandika si chama cha wapi.
Some of you have kangas that says chama cha something.
Or a certain party name on it.
Una kagauni lakini yani unajua vitu vingine vinasikitisha. Una kagauni kana rangi fulani mume wako haipendi, wewe unakapenda tu. Kana rangi sio nzuri.
You have this one little crazy dress that doesn't even have pretty colors. You know your husband doesn't like it.
You see, that's another area of ignorance.
Sasa hilo ndo eneo lingine la ujinga sasa.
That you don't even know how the color of your skin and what kind of clothes look good on you.
Hujui hata rangi ya ngozi yako na nguo gani zinakupendeza.
Mtu akikupa zawadi ya rangi hii unabeba, ukikuta hii bei rahisi unabeba, ukikuta hii bei rahisi unabeba.
Unapokuja unakuta kitu fulani bei rahisi. When you find something that's cheap, you just take it. You find this thing and it's a low price, you just take it.
I'm talking about preserving favor.
Ninaongelea sasa kulinda kibali au upendeleo.
If you're not careful, you're going to lose that favor.
Usipokuwa mwangalifu utapoteza hicho kibali au upendeleo.
And then you're going to start wondering, I think she hates me nowadays because she doesn't say this to me. She doesn't do this to me.
Alafu utaanza kushangaa, oh, nafikiri hanipendi siku hizi, maanake hasemi hiki au hasemi kile.
He doesn't call me. He doesn't do this, doesn't say that to me.
Hapigi simu au hasemi hiki au hasemi kile kwangu.
You have nothing to keep him or her think of you all the time.
Hauna lolote ambalo litamfanya yeye akuwaze wewe saa zote.
You are the same yesterday,
Wewe ni yule yule wa jana, wa leo.
today, and I hope after today you're going to change.
Sasa ni tumaini langu kwanza kwamba baada ya leo utabadilika.
Bwana asifiwe.
Hallelujah, amen.
Let's pray.
Sasa twende tukaombe.
And the favor we already have
Sasa na kile kibali au ule upendeleo ambao tayari tunao
with God and man.
wa kimungu na wa binadamu pia,
Okay, I'm going to say again. And the favor already found.
upendeleo au kibali chochote ambacho tumekipata,
We're found with men and with God and man.
tumepata kwa Mungu au pia na kwa wanadamu.
Let's pray that we preserve it. We know how to preserve it.
Sasa twende tuombe kwamba tujue jinsi ya kuulinda huo upendeleo au hicho kibali.
Anything we don't know of or have become lazy of doing to preserve,
Chochote kile ambacho tumekuwa wavivu kufanya kulinda, sasa kufanya huo ulinzi, lazima tuache.
we should stop. Anything we have forgotten, we should bring it back.
Chochote ambacho tumesahau lazima tukirudishe.
So you do know who you have found favor with.
Sasa wewe unajua ni nani ambaye umepata kibali au upendeleo kwake.
You know, first one is God himself.
Unajua wa kwanza kabisa ni Mungu mwenyewe.
You are here today because God had favor with you.
Uko mahali hapa leo kwa sababu Mungu amekupendelea wewe.
Those who are not in church today and those who are not saved today,
Wale ambao hawako kanisani leo na hawajaokoka wanatafuta huo upendeleo, wanatafuta hicho kibali.
they are looking for that favor. It's the grace.
Ni neema ya Mungu.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah, amen.
So we're praying to protect the favor we have already.
Kwa hiyo tunaenda kuomba ili kulinda hicho kibali na huo upendeleo.
And then we're going to pray that God helps us to think and become active in what should be done for us to preserve it.
Alafu tunakwenda kuomba sasa Mungu atusaidie tufanyeje ili tuweze kutunza hicho kibali au huo upendeleo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Praise.
Hold the name with the hand of your neighbor.
Shika mkono wa jirani yako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Take a minute and pray.
Chukua dakika moja na uombe.
Kibali na akili njema au upendeleo.
Favor and high esteem, or yes.
Yes.
Pray for favor and high esteem.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Let's pray. Baba yetu na Mungu wetu mwema, kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Asante Mfalme.
In the name of Jesus.
Tunakutukuza asubuhi ya leo. Asante Mwokozi wa maisha yetu.
In the name of Jesus. Now I want you to let go of that hand.
Kama umetusaidia, umetupendelea siku ya leo katika jina la Yesu.
Let go of that hand and begin to clap your hand as you pray. Begin to clap your hand as you pray. In the name of Jesus. Elder Gladys, come and join me.
Tunakutukuza na kulibariki jina lako.
Katika jina la Yesu.
Asante Mwokozi wa maisha yetu.
Katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Lord, we thank you for favor.
Unastahili wewe peke yako Baba, katika jina la Yesu.
We found, Lord God, found with you and the man.
Tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa upendo wako.
Katika jina la Yesu Kristo. We thank you for favor we found with you and men.
Asante kwa huruma zako. Tunakutukuza Baba
In the name of Jesus. And now, Lord, we pray in the name of Jesus to help us to not lose that favor.
katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Na wewe ndio uliopendelea Baba, wewe ndio uliosaidia tena na ujua zako Baba katika Asante Baba yangu asubuhi ya leo.
Help us, Lord God, to not lose favor. Kwa jina la Yesu. Let help us, Lord God, any area of ignorance that would cause us to lose the favor.
Asante kwa saa hii. Asante Baba kwa wako katika jina la Yesu.
I pray that Lord would give us the intelligence, give us the understanding, give us the understanding.
Wewe ndio uliye mwaminifu Bwana, wewe ndio uliye bora, wewe ndio uliyenipendelea, wewe ambaye neema zako na rehema zako ziko kwenye maisha yetu leo.
Help us to find that understanding, that knowledge. We need that knowledge in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakutukuza asubuhi ya leo.
We need that knowledge. We don't have that knowledge.
Asante Baba yangu, asante Mungu wetu.
We need that knowledge. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Naomba Mungu mwema asubuhi ya leo, naomba unitakase, naomba kwa damu ya Yesu takasa unani Oh, tusaidie tena asubuhi ya leo, pale ambapo tuliacha tukasahau amri zako, pale ambapo tuliacha tukasahau kukutii wewe Baba, pale ambapo tuliacha tukatumia akili zetu wenyewe, Baba yangu, ninakuomba, ninakuomba tusaidie tena asubuhi ya leo.
Help us, Lord God, become people who understand what needs to be done. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Help us to become inventive, Lord God. Be able to invent things and activities that would help us to preserve the favor we have found in the name of Jesus.
Tusaidie
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa maana
We love you, Lord God. Tunakupenda Mungu wetu, utusaidie tusipoteze upendeleo tulioupata kwako, tusipoteze kibali tulichokipata kwako.
where we are faithful, where we are
Tusaidie kujua kushika amri zako, kuishika sheria yako, tuishike sheria yako, tujikumbushe sheria yako kila siku, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Chochote kinachotusahaulisha sheria yako, chochote kinachotusahaulisha sheria yako, yeyote anayetusahaulisha sheria yako, tunamuondoa kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Tunamuondoa kwenye maisha. Anybody, anybody who makes us forget your law and command, anybody, anything that makes us ignore, forget your laws and your command, we take him out, we remove him out in the name of Jesus. Oh God, oh God, oh God, oh God, in the name of Jesus, we exit him out of our life. We exit her out of our life. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tusaidie Mungu wetu, tusaidie Baba yetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ni mfalme wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu. Come on, pray, come on, clap. Clap your hands and pray, clap your hands and pray. Piga makofi, omba, acha uvivu, omba, omba, acha uvivu, omba. Come on, don't be lazy, pray. You need to keep that favor. You need to protect that favor in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of anybody and anything that will make me lose favor of God and men. In the name of Jesus, I cut him off.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, I cut him off in the name of Jesus. Cut him off of my life. I cut him off out of my family. I cut him off in the name of Jesus. Anything kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh Jehovah, tusaidie, tusipoteze kibali, tusipoteze upendeleo, tusipoteze kibali. Tupe akili, tupe akili, tupe ufahamu, tupe ufahamu, tupe akili, tupe ufahamu kwa jina la Yesu. Ufahamu na akili ya kutunza upendeleo na kibali.
Kwa wanadamu pia nakuomba
My God, my God, my God. In the name of Jesus.
rudishie tena
Jesus.
the favor that was taken away from us, the times when we were not able to preserve it, to protect it and keep and guard it, my Lord, my Jesus.
Be glorified, O God Almighty. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Father, we thank you. We clap our hands for you now. We clap our hands for you now. In the name of Jesus.
Tusaidie tena asubuhi ya leo.
We clap our hands for you, mighty God.
Help us, my Lord, my Savior.
In the name of Jesus. We clap our hands for you, mighty God.
Help us, my Holy Ghost.
In the name of Jesus. We clap our hands for you, mighty God.
Help us,
In the mighty name of Jesus.
Help us.
You are mighty in our lives. You are mighty in our lives. Nobody else but you, King of glory. Nobody else but you, King of glory.
Katika jina la
Katusha balamande de bosa. Kasokatola mama mandi. Rekatola dana mama mamande de bo. Yanda la bahusukatiane. Ikizukapanda na mama manda de bo. In the name of Jesus. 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 Oh, Lord God, intervene our situation. Intervene our situation. Intervene our situation. Intervene, mighty God.
Jina la Yesu.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Tusaidie tena asubuhi ya leo Baba yangu.
Thank you, Lord.
We need you, Jesus.
Thank you, Jesus.
We need you, Lord.
We give you the glory, praise, and honor, mighty God.
The keeper of our salvation.
Now we clap our hands for you now.
Oh, my Lord, my Savior.
We clap our hands for you, mighty God. We clap our hands for you.
Asante Mfalme.
We thank you.
Lord, we thank you. We love you.
We clap our hands for you, Lord God.
Oh, Lord, we thank you.
We thank you.
We love you this morning.
We thank you.
We praise you, my Lord and my Jesus.
We thank you. We thank you. We thank you.
You're worthy to be praised, my Jesus.
We thank you. Come on, clap your hands. Clap your hands.
You deserve all the glory and all the honor.
Come on. You can do better than that. Clap your hands in the name of Jesus.
Oh, hallelujah, Jesus.
Bless him. Bless the Lord. Bless the Lord. Bless the Lord.
Asante Mfalme.
Bless him. Bless him. Bless him.
We bless your name and we praise you this morning.
Thank you, Lord God of mercy. Hallelujah. Hallelujah.
Katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
In Jesus' name.
Thank you, Lord.
And everybody shout amen. Come on, shout hallelujah.
Amen.
I said shout hallelujah.
Hallelujah.
Put your hands together, bless the Lord.
Hallelujah. Sasa piga makofi kumtukuza Bwana. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Come on, clap your hands for the Lord.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Hallelujah.
Hallelujah. We thank you, Lord.
Hallelujah. I said hallelujah.
Hallelujah. We praise you, Jesus.
Come on, clap your hands for the Lord.
Hallelujah. We thank you, Lord.
He's mighty, he's mighty, he's mighty.
You're worthy.
He's your protector.
Hallelujah.
Come on. Clap your hands for the Lord.
Yes, Lord. Katika jina la Yesu.
He's your protector.
Yes, Lord.
He's your provider.
Yes, hallelujah.
When people stop providing for you, he will provide.
Katika jina la Yesu. Yes, my Lord, my Jesus.
He will replace people.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
I'm telling you, he will replace people.
Kwa jina la Yesu.
Come on, clap your hands for the Lord.
Kwa jina la Yesu.
Come on, clap your hands for the Lord.
Hallelujah. You're worthy, my Jesus.
The one who gives you favor.
Hallelujah.
Amen. He's mighty.
Yes, Lord.
Come on, somebody.
Katika jina la Yesu.
Jesus.
Asante Mwokozi.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah.
Thank you, Jesus.
You're not shouting. I said, shout hallelujah.
Hallelujah.
Shout hallelujah. Shout hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah, Jesus.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Thank you, Lord.
Hallelujah.
Praise him.
Oh, I praise him today.
Hallelujah.
I said, I praise him today.
Ah, yes, sir.
I said, I praise him today.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
I said, I praise him today.
Glory.
I said, I praise him today.
Yes, sir. Hallelujah.
I said, I praise him today.
He's worthy.
I said, I praise him today.
Hallelujah.
I said, I praise him today.
Yes, Lord.
He's brought me from a long way. He's brought me from a long way.
Hallelujah.
He's a good God.
Katika jina la Yesu.
I said, he's a good God.
Yes, sir.
I said, he's a good God.
Kwa jina la Yesu.
I said, he's a good God.
Hallelujah.
Come on, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Glory to Jesus.
Praise.
My God, my God.
Thank you, Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
You're worthy, Lord. Hallelujah.
Jesus.
Lord, we thank you.
Touch your neighbor, say, neighbor, I feel like I found favor with God and man.
Mguse jirani yako, sema jirani. Ah, ninaona kabisa nina kibali mbele za Mungu
And there's nothing you can do about it.
na hakuna chochote utakafanya.
You're not talking to your neighbor now.
Sasa uongee na jirani yako.
Tell your neighbor, tell your neighbor, I feel I found favor with God and man.
Mwambie jirani yako. Mwambie jirani, nadhani nimepata upendeleo na kibali cha Mungu.
And there's nothing you can do about it.
Na hakuna lolote utafanya.
Don't be jealous in it.
Usiwe na wivu sasa.
I said, don't be jealous.
Usiwe na wivu.
When you see me drive that kind of car, you never thought.
Hey, come on. Hallelujah.
Look at him, look at him, tell him.
Mwangalie jirani yako, mwambie nitakapoendesha lile gari ambalo hukutegemea.
Tell him by faith. Tell him by faith. I said, tell him by faith. Look at him.
Mwangalie kwa imani.
Saying, look at him, look at that and tell him.
Mwangalie kwa imani.
I said, don't be jealous of me now. When you see me driving that kind of car, you never thought I would be driving it.
Hallelujah. Utakaponiona naendesha lile gari ambalo hukutegemea sasa.
My God.
Hallelujah.
Jesus. Clap your hands for the Lord one more time.
Lord, we thank you and we praise you this morning.
Glory to Jesus.
Hallelujah.
How many of us are ready to hear the word of the Lord?
Wangapi wetu tuko tayari kusikia neno la Mungu?
Pastor Nunu is our speaker today.
Hallelujah. Pastor Nunu ndio mhubiri wetu wa leo.
I say Pastor Nunu is our speaker today.
Nasema Pastor Nunu ndio mhubiri wetu wa leo.
And she has that word ready.
Na ana hilo neno tayari.
I said she has that word ready.
Ana hilo neno tayari.
She's about to bring forth the word.
Atakuja kuleta hilo neno sasa.
How many of you are ready to hear the word of the Lord from Pastor Nunu?
Wangapi wenu mko tayari kusikia neno la Mungu? Hallelujah.
Come on, somebody.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
I am ready
Mimi niko tayari kupokea kutoka kwa Bwana.
to receive from the Lord. Katika jina la Yesu Kristo. Let's put our hands together.
Hallelujah.
Pastor Nunu comes.
Praise him. Thank you, Jesus.
She looks beautiful today.
Hallelujah. Amependeza sana leo. Praise.
Her dress makes me,
Hey, come on now.
I say her dress makes me,
Yes, sir.
She looked good, my goodness.
Hallelujah. Yes, sir. She sure do.
She looked 29 today.
Yes, yes, she is.
Glory to Jesus.
Hallelujah. Praise the Lord.
I say she's so beautiful.
Nasema hivi ni mrembo sana.
If you talk about finding favor with God, God and man,
Sasa, yeah.
Naongelea kuhusu kupata kibali mbele ya wanadamu.
If you talk about finding favor with God and man,
Nasema hivi, naongelea kuhusu upendeleo au kibali mbele za Mungu na watu.
I found favor with this woman.
Nimepata kibali na upendeleo kwa mwanamke huyu.
I was not that handsome, by the way.
Hallelujah.
I was not that handsome, by the way.
Oh, nilikuwa sio niko kijana maridadi kama hivi.
No, I was not. I looked like somebody from deep down in the village.
Nilikuwa kama mwanaume fulani mshamba kabisa wa kijijini.
Of course, I came from downtown Kigoma.
Lakini sasa kumbuka nimetoka Kigoma mjini sasa.
Downtown. It didn't help.
Lakini haikusaidia.
Look at me. I'm just trying to be honest with you.
Hey,
I came from a family.
nimetoka kwenye familia
I didn't have the ability to put oil on my body, my skin.
na nilikuwa sina uwezo wa kuweka mafuta kwenye ngozi yangu.
Listen, I'm telling you the truth.
Sasa nisikilize, nawaambia ukweli.
I did not afford to have oil, put oil on my body, my skin.
Sikuwa na mafuta yoyote ya kuweka kwenye ngozi yangu.
And I was a hard worker.
Na nilikuwa ni mwanaume wa kazi.
Now you can imagine that kind of skin.
Sasa imagine hiyo ngozi hiyo.
I think when Pastor saw me the first time, he was like, who is this?
Nadhani Pastor Nnunu alivyoniona mara ya kwanza anasema Yesu nitakase.
What's wrong with this guy?
Huyu mwanaume ana shida gani?
But when favor hit me,
Lakini sasa upendeleo uliponipiga sasa,
she came back and looked at me and said, who's this?
akarudi tena akaniangalia akasema, huyu baba mwenye maridadi.
Favor. And she took me.
Alafu akanikubali.
I'm already took. I said, I'm already took.
Hallelujah. That's it. Yes sir. Mimi nimeshachukuliwa.
I'm already taken, by the way.
Yes sir.
Bwana asifiwe sana.
Kwa jina la Yesu, amen.
And I love this woman so much.
Na nampenda mwanamke huyu sana.
She makes me look handsome, by the way.
Ananifanya mimi naonekana mzuri.
Anytime she stands by me,
Wakati wote akisimama pembeni yangu naona kama nina dunia nzima ni yangu.
I feel like I own the world. I pick up my chest
Kifua changu nakitunisha.
and I look like I own something.
Alafu najiona kama mimi namiliki vitu.
And I own nothing.
Lakini sina lolote.
Put your hands together, bless the Lord.
Sasa piga makofi kwa Yesu.
I love you, Mama.
Hallelujah. Lord, we praise you. Hallelujah. Thank you, Jesus.
I love you, Pastor Donis.
I love you.
Nakupenda sana Pastor Donis.
Are you all right?
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him. Thank you, Jesus.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise him.
Mungu wetu ni mwema.
Hallelujah. Our God is good.
Pastor, tunakupenda sana, tunamshukuru Mungu kwa ajili yako.
Pastor Donis, we love you so much and we thank the Lord for you.
Mara zote huwa namshukuru Mungu kwa ajili yako.
Most of the time I thank the Lord for you.
Kwa sababu nilipoteza baba na mama nikiwa mdogo.
Because I lost.